Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024, na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu subhanahu wa ta'ala anasema, yeyote kati yenu ambaye bado yuko ndani ya nyumba yangu Ahmad Habibi, ilhali amekwisha vunja ahadi mlioniahidi, mkanisaliti kwenye wito wangu na hamnisikii, ondokeni kutoka katika nyumba yangu. Mimi Allah ninataka tu waja wanaoniamini hadi kufikia yakini ya kweli juu yangu, baada ya shahidi wangu mmoja kunisaliti na kuwachochea wengine. Na iwapo kati yenu kuna yoyote anayekuwa na shaka juu yangu, ondokeni katika nyumba yangu. Hakuna Mungu isipokuwa mimi, na ni mimi tu na mwito wangu ambao mnaamini. Hakika Ruqhayya ni mkweli katika kumleta Muhammad bin Abdullah ndani ya mwito wangu na ndani ya ndoto zake kabla sijatoa ushahidi wangu. Hakika nimempa Ruqhayya ndoto kabla ya kuja kwake, na ndoto za mwisho wa nyakati zinakaribia kuwa kweli ikiwa kila kitu kitatokea. Hiyo ndiyo haki ya kweli. Na nimempa Ruqhayya mwongozo wangu, na ni Ruqhayya tu shahidi wangu. Ni Ruqhayya pekee ambaye nimemfanya kuwa shahidi wangu. Na jihadharini kwa fitna ya Dajjal itakavyomshambulia Ruqhayya kwa ndoto zenu. Dajjal atadhoofisha moyo wa Ruqhayya. Hakika Dajjal atawatuma majeshi yake ya mashetani waliolaaniwa na atawachochea wengine. Na wale wanaomhusudu Ruqhayya kwa rehema yangu, wao huona tu uzuri wake na wanahusudu uzuri huo. Ilhali Ruqhayya akinikufuru mimi, nitamlipizia adhabu ya jahannamu yangu. Hakika mimi nataka tu mtafute radhi zangu na si kutafuta manufaa kama yale aliyojaaliwa Ruqhayya. Inatosha kwamba mimi ni mwito kwa ajili yenu kupokea habari, na mimi nampa Ruqhayya mwito huu, si ndoto ambazo zinatengeneza migawanyiko. Enyi waja wangu, safisheni nyumba yangu kutoka kwa wale wanaokufuru na wenye shaka, waondosheni. Ikiwa watakuja na bidii, wapokeeni kwa dua ya mubahala. Ikiwa wanaamini kwa rehema yangu, hawatanisaliti mimi. Fungueni Suratu Zilzala aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim inasema, hakika Mola wako ameamrisha hayo kwake. Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.